Ya nasikia kusema na wewe ambaye unapitia kitu fulani. Ninaongea kuhusu habari ya kwenda nyumbani. Wakati mwingine, especially kwa wale ambao tunafanya kazi nje ya nyumbani, yani unafanya kazi town, unafanya kazi town na unaenda nyumbani kwa wakati fulani. Naomba ufahamu ya kwamba mambo mengi yanamaliza watu yanatoka nyumbani. Wakati tuko mbali na watu wasiotaka tufanikiwe, wakati uko mbali na watu wasiotaka ubarikiwe, ni njia moja ya kujificha. Wakati uko mbali na watu wasiokupenda, wakati uko mbali na maadui wa familia, wakati uko mbali na adui wa hatima yako, wakati hawajui jinsi gani unaendelea, ni ngumu sana kukupiga kiuchawi, ni ngumu sana kutumana makombora kwako. The moment wamejua vile unaendelea, basi hata kama walikuwa wameacha kupigana na wewe, itabidi tena waanze. Ni ushauri wangu ya kwamba wakati unaenda nyumbani, unaishi town, hakikisha ya kwamba umejiandaa kiroho, especially kwa watu waliookoka. Maana yule hajaokoka huwa amejiandaa kiushirikina, na hata akienda nyumbani akiwa pale pale anaweza enda kwa mganga bado kutaka kujua nimekuja nyumbani kuko salama ama kuna mtu ananifuatilia. Ndio maana Yesu akasema, iweni werevu kama mtoto wa nyoka na kuweni wapole kama maua. Kwa hivyo ni ushauri wangu ya kwamba anytime unapoenda nyumbani, jipange kiroho, fungia safari yako, funga na uombe, iweke mbele za Bwana, mwambie Bwana, sasa mtumishi wako ninajiandaa kusafiri. Mungu ukipenda, wiki ijayo, mwezi ujao, ama wiki hii nitakuwa naelekea nyumbani kusalimia wazazi, nitakuwa naelekea nyumbani kusalimia familia, labda ni mke, labda ni mume, kusalimia jamii yangu. Na Bwana, naomba uwepo wako uende mbele yangu kabla niondoke. Nikifika nyumbani, Bwana, nifundishe vile nitatembea, nifundishe jinsi vile nitaongea, nipe kujua ni nani anayenisalimia kwa unafiki, ni nani anayeniomba msaada ili aende kuharibu maisha yangu. Kwa hivyo wakati unakuja kuenda tayari umejiandaa. Ambia mzazi wako wa kiroho, ikiwa umeokoka, uko na spiritual father, spiritual mother, mwambie. Ambia viongozi wako wa kanisa, wale muwezi ambia wote, wale uko na wao karibu, ili kwamba wakutaje kwa maombi. Nataka kusema ya kwamba sijui kama unafahamu, sio kila mtu anafurahia bidii yetu. Sio kila mtu anafurahia unachokifanya. Kuna watu mafanikio yako ni tatizo kwao, mafanikio yako ni uchungu, mafanikio yako ni ugonjwa kwao, mafanikio yako ni nyongo. Mafanikio. Si kama mwaisikia kuna mtoto shule zilipofungwa ako university, kurudi nyumbani, aliporudi shule na kachizika. Kurudi nyumbani, shule zimefungwa, aliporudi shuleni njia za school fees zikakosekana. Aliyekuwa na msponsor pengine akafa ama akafutwa kazi ama akabadilika. Maana kwenye ulimwengu wa roho ameona huyu mtoto ndiye atainua hii familia. Sasa ili siweze kuinuka ni aache masomo. Si umaifahamu ya kwamba shule zimefungwa, watoto wako likizo, zikija kufunguliwa kuna ile amepata mimba, kuna mwenye ameolewa, kuna ile ambaye ni mgonjwa, kuna mwenye amepata ajali, amelemaa, hatarudi shule. Zingine watu wanasema ajali ni ya kawaida, zingine si ajali ya kawaida. Bible iko very clear, inasema hivi.
Kuna watu hukatiza maisha ya wengine. Biblia inasema hivyo. Kuna watu wanakatiza maisha ya wengine wasiishi. Nimesikia kuongea na hiki na wewe mwanabiashara, wewe uliyeajiriwa, wewe mwanandoa uliye na uchumba, umeenda nyumbani kuintroduce mchumba wako, ama umepeleka ripoti, unalipiwa mahari, ushaolewa, mnalipa mahari. Tafadhali hizo safari zote, hizo hatua zote za kulipa mahari ziweko kwenye maombi. Weka kwenye maombi. Wakati unaenda nyumbani, omba kabla hujaenda. Ukifika nyumbani, saa ingine funga kama unasafiri. Si lazima kule njiani ukienda, si lazima utafika nyumbani, kwa sababu ukifunga ukiwa safarini na umefika nyumbani umefunga, ni silaha kubwa sana ambayo umeitumia kupigana kuanzia pale, monitoring spirit ambayo ingekufuata kutoka mahali umetoka na ile ungekutana nayo pale nyumbani. Yeah, fika pale umefunga, fungua. Na kama pia utasikia kwa siku 3 niko hapa nyumbani nitakuwa nafunga, tii hiyo sauti, kwa sababu Mungu anajua kesho kabla hujaiona. Mungu anajua kesho kabla hujaiona. Hayo maombi yatakusaidia sana, ya kwamba vita vile vinapangwa kwa siri. Chochote kinapangwa sirini hakitaonekana, hakitafaulu. Chochote kinapangwa kwa siri hakitafaulu kwenye maisha yako. Nimesikia kusema hiyo kwa sababu nimegundua kwamba kuna watu wengi sana anapeleka mchumba nyumbani, kurudi uchumba maisha. Anaambia watu, jamani, nimepata mtu na Bwana akipenda mwakani ama Disemba tutafanya harusi ama takuwa tunaoana. Ghafla wameharibu. Ina maana waliojua wamemaliza. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Neno nyumbani mwake si tu watu wa family umezaliwa na wao. Nyumbani kijijini kwenu, nyumbani mtaani kwenu, nyumbani kwa kaunti yako, nyumbani unapoishi, na pia nyumbani watu wa ukoo ambao umezaliwa. Lakini watu wengi wanainterpret tofauti ya kwamba yeye tu anasema tu ni watu wa nyumbani pale amezaliwa. Hapana, nyumbani jirani bado ni nyumbani, kwa sababu umezaliwa area hiyo. Umezaliwa. Mapepo ya Kisumu hayawezi enda kusumbua mtu wa Coast, maana hawajaishi huko. Lazima kuwa na mtu ambaye ametoka Coast ameenda Kisumu, ambaye anajua huyu mtu ndiye atatumia mapepo ya Kisumu kuharibu maisha yule ambaye ako Coast. Mwizi hawezi enda kuiba Machakos na ametoka Uganda. Lazima ako na network ya mtu wa Machakos, ako na network ndiye atatoka Uganda kuja kuiba Machakos na apeleke huko. Kwa hivyo shetani ako na network. Be careful. Ukienda nyumbani watu wanakuombaomba pesa, nisaidie. Hata afadhali uende ununue chakula, nenda lipa kwa duka, mwambie aenda achukue. Wengine usiwe mwepesi kupeana peana watu pesa. Nenda nunua, kama imelazimu lipa kwa duka. Hati nitamtumia kwa M-Pesa, sijampea na mkono, si bado ni pesa yako. Na wengine nasikia roho yako inakataa, inakuwa nzito. Kwa kipindi fulani nimekuwa na mtu ambaye ananitumania one bob. One bob, asipotumana one bob anatumana 10 bob. Hii inakuonyesha si pesa anatuma, ni vita vya kiuchawi. Na aliambiwa apigane na mimi kwa njia ya pesa. Anatumana one bob kwa simu yangu. Asipotuma one bob anatumana 10 bob. Hiyo hata uhitaji kufunga na kuomba roho akufunulie, inakuonyesha wazi ni nini. Kama mchungaji anaweza fanyiwa hivyo, wewe ni zaidi. Na ufahamu ya kwamba adui za mchungaji ni adui za watu anaowaombea. Mimi nikikuombea ukifunguliwa, mchungaji wote akikuombea, akisimama na wewe kwa mzigo na ufunguliwe, wale waliokuwa wamekufunga, yule aliyekuwa anainuka kinyume chako, adui wako anakuwa adui huyo pastor. Ya, ndio unaona ya kwamba Yesu kwa sababu ametubebea dhambi na makosa, ndio unaona ya kwamba shetani amekuwa adui wa Kristo Yesu. Ya. Kwa hivyo niseme tu ya kwamba be careful kabisa. Ni watu gani ukisikia roho yako ni nzito kupeana mtu fulani pesa, Hata kama ni nani wako, tumia hekima kama Abrahamu alisema Sara ni sista yake na ni mke wake. Sasa huwezi sema kwamba alidanganya, hiyo ni hekima. Yeah. Nimeona watu wakimalizwa mpaka na masista, mpaka na mabrothers. Kabisa. Kwani Yakobo aliuzwa na nani? Yusufu aliuzwa na nani? Si aliuzwa na ndugu zake? Yeah, ndugu zake walimuuza. Be careful. Anti yako anaweza kukumaliza vizuri sana, hata mjomba anaweza kumaliza. Hawakujua watoto wa huyo ndugu yao wanaweza fanikiwa. Wameona mumeanza kuinuka, waliodharau wazazi wako through nyinyi wataheshimika, watakutandika makombora ya kiroho. Sema amina. Basi unapofanya hivyo, Mungu wa mbinguni atakufungua na Mungu atakupigania. Bwana akubariki unapotii kile ambacho Roho wa Mungu anakushauri. Maandiko yanasema kila mtu nasikie kile Roho anachosema. Mungu akubariki unapotii wa ushauri katika jina la Yesu.